Kwa maarufu King Majuto amefariki leo majira ya kuanzia saa 2, saa 2:30 katika hospitali ya taifa Muhimbili. Kama mnakumbuka, mzee Majuto alikuwa anaumwa tangu Januari mwaka huu. Baadaye alipata nafasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli na kumpeleka nchini India kwa ajili ya matibabu. Alirudi lakini akawa na hali yake iliendelea vizuri, na baadaye alikuwa anahudhuria katika kliniki katika hospitali ya taifa Muhimbili. Lakini baada ya wiki moja na nusu zilizopita Mzee Majuto alizidiwa akapelekwa hospitali ya Rebinisia. Tukaambiwa alipata akawa chikiwa kutoa na kisukari. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi aletwe katika hospitali ya taifa Muhimbili, akawa anaugulia kwa siku leo ikabidi alizidiwa mzee wetu ndo akaingizwa katika ICU kuanzia mida ya saa 8 mchana mpaka umauti umemkuta.
Na taratibu za kimazishi zikoje?
Utaratibu wa mazishi mpaka sasa hivi msiba upo Tanga nyumbani kwake. Kwa hiyo Tanga umekusanyika hapa, sisi tutakutana watu baadhi ya jamaa, kwa sababu ndugu wote, asilimia kubwa ndugu zake wote wako Tanga. Ni mwanaye ndo alikuja hapa na yeye katika mojawapo ya kumuuguza na mke wake, na mke wake ni kwake kwao hapa Dar es Salaam, ni kwao hapo nani hapa Vingunguti. Kwa ndo tupo hapa tuna discuss jinsi ya kesho kusafirisha mwili wa marehemu, kama kutawezekana kesho au kesho kutwa kumpeleka Tanga kwa kumuhifadhi katika nyumba yake milele.
Okay, kwa kutakuwa na ile ya kuaga labda leaders na nini.
Kuaga kwa sababu kwa dini ya Kiislamu kwa kuaga hiyo sidhani, inategemea sasa na familia kama wataamua kuaga, lakini kwa dini ya Kiislamu mtu akishafariki haagwi kwa imani ya dini ya Kiislamu, kwa sababu huyu ni muumini wa dini ya Kiislamu, kwa sababu kwanza ni arahaji. Kwa hiyo hakuna, haiwezekani mwarahaji akasema anakwenda kuagwa. Sasa kama familia yenyewe ikisema nani, sisi tuko hatuna maneno, kwa sababu tunawasikiliza familia wao ni ndio mzazi wao, akisema agwe ataagwa, lakini kwa imani ya dini ya Kiislamu mtu akishafariki hakuna kuagwa. Asante.
Kwa mtoto kidogo.